Kwa ajili ya neno, kwa ajili ya kufundishana neno la Mungu. Neno la Mungu, kuna aina mbalimbali za Mungu kumweka mwanadamu katika dunia hii. Kila jambo ambalo unaloliona lipo katika dunia hii lina sababu ya kuwepo. Na leo tutajifunza somo la ndoa. Tutajifunza somo la ndoa ili tujue ndoa maana yake ni nini. Unaweza kukuta watu wanaishi tu hawajui kwa nini kuna ndoa, kwa nini ilikuwepo ndoa, na ni kwa nini kuna mwanamke, na ni kwa nini kuna mwanaume, na kwa nini pia kuna familia. Kwa hiyo kwa siku ya leo Mungu akaona kwamba anipe neema hiyo kwa ajili ya kufundisha ili somo kwa ajili ya wanandoa. Kwa hiyo kabla sijaendelea, ngoja nimshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ndiye uliyenipa neema, ndiye ulionipa kibali nikasimame kwa ajili ya kufundisha neno hili ulionipa kwa ajili ya wanandoa, kwa sababu wewe ndio uliyeweka jambo hili, nami umenifunulia nikafundishe. Bwana nisaidie, Bwana niongoze, Bwana nifunulie yale yaliyo kwako nikayaseme, kwa kusudi watu wako wakaweze kukujua katika ndoa zao. Ninaamini Mungu wetu ni wewe Bwana utaniongoza, wewe Bwana utakanitumia mimi nikawa ni chombo kwako, ukanitumia vile unavyostahili Bwana juu ya watumishi wako. Naamini Roho Mtakatifu utakuwa nasi sasa juu ya neno hili katika jina la Yesu, amen. Basi wasikilizaji na ambao tunajifunza somo hili, nimeweleza kwamba habari ya ndoa. Wanaandika ujumbe wetu ambao utasema siku ya leo. Ujumbe wetu kwa ajili ya somo hili unaandika, andika chanzo cha ndoa. Andika chanzo cha ndoa. Chanzo cha ndoa ni Kristo. Chanzo cha ndoa ni Kristo. Yesu ndiye alianzisha habari ya ndoa. Mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba Yesu alianzishaje ndoa? Je, Yesu alioa? Mtu anaweza akajiuliza maswali haya kwamba Yesu alioa. Kwa hiyo leo nisikilize, nadhani kuna kitu ambacho Mungu atakufundisha kupitia somo hili. Kwa hiyo niandika, andika hicho somo, niandika chanzo cha ndoa ni Kristo. Kwa hiyo tunaposema ni Kristo, Kristo, Biblia inatueleza kwamba Yesu alikuwa mbinguni, na baada ya kuja alikuja kwa makusudi maalum. Na chimbuko la Yesu kuja ni kwa kazi maalumu, na alipoimaliza ile kazi aliyoijilia ndipo alipoondoka tena, akatuachia misingi ya maisha ya kuishi. Mojawapo na misingi hiyo alitengeneza hiyo misingi ambayo leo tutajifunza. Ninaposema ndoa, chanzo cha ndoa ni Kristo. Kristo ndiye aliyelianzisha habari ya kanisa, na ndoa inaanza kuwa kanisa. Ndoa kwanza ni kanisa, ndoa kwanza ni ibada. Kuna wengine wamezoea kweli kusema ndoa ni ibada, na kweli ndoa ni ibada, kwa sababu chanzo cha ndoa ni kanisa, ambalo hilo kanisa Biblia tutaenda kuangalia vifungu, na leo tunafundishwa kwa namna gani kwamba ni kwa nini ndoa iwe ni kanisa, kwa nini ndoa iwe ni ibada, Kwa sababu gani? Kwa hiyo tutaenda kujua kile ambacho Bwana amesema nasi siku ya leo. Tukisoma pale Wakorintho wa pili 11, ukianza mstari wa pili, Wakorintho wa pili 11 mstari wa pili mpaka mstari wa 3. Kuna neno ambalo Bwana anatueleza hapa, nitasoma ambapo anasema, maana nawaonea wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyowadanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Mpaka sikilizana. Biblia inatueleza maana nawaonea wivu wa Mungu, kwa kuwa niliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Mume mmoja huyu ni nani? Ambaye tulioposewa sisi, ambaye alikuja kwetu. Mume mmoja ambaye anahitaji bikira safi. Bikira safi ni yupi? Bikira safi manake ni kwamba Yesu alipokuja, alikuja akatuposa. Kwa hiyo kwa hapo msikilizaji, kwa hapo mtazamaji, unisikilize vizuri. Yesu alipokuja kuposa hakuchagua mwanamke wala mwanaume, alituposa. Tunaelewa habari za kuposa. Hata sisi tumezoea kupeleka mahali kuposa. Kama ni mwanaume anaenda kuposa mwanamke, anatoa mahali. Kwa hiyo Yesu alipokuja alituposa sisi kuwa bikira safi, kuwa wasafi. Lakini aliwezaje kutuposa? Ni pale ambapo utasoma Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28, ambapo anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua. Narudia tena, alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Yesu alipotuposa, mahali aliyoitoa kwetu ni pale ambapo alipotununua kupitia damu yake pale msalabani. Ndipo tunaanzia chanzo cha ndoa, kwamba Yesu alituposa bikira safi. Tena anasema mwangalie asije akajitokeza adui kama alivyojitokeza kwa Hawa akawadanganya. Manake tunajua Hawa ni nini kilichomdanganya kwenye Agano la Kale. Ukisoma pale Mwanzo atakueleza Hawa shetani alienda akamdanganya akatoka kwenye msingi. Kwa hiyo anasema sisi ni bikira safi, lakini tuangalie tusije tukadanganywa kama Hawa alivyodanganywa. Kwa hiyo Yesu alikuja akatuposa sisi na akatununua kwa damu yake kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo kanisa limenunuliwa kwa damu ya Yesu. Ndio maana kanisa lazima likae kwenye msingi ya kutambua kwamba damu ya Yesu ndiye aliyetukomboa. Damu ya Yesu ndiye aliyesimamisha Kuwepo hekalu la Mungu. Kwa hiyo na sisi Biblia inasema sisi ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo ninaanza taratibu taratibu ili unielewe. Hata ukisoma pale Yohana 15 mstari wa 16 mpaka 17 anasema Yesu ndiye aliyetuchagua sisi, sio sisi tuliyemchagua yeye. Naomba tusikilizane, sikilizane. Naomba tusikilizane kwa sababu somo hili ni pana sana, lakini naomba unisikilize vizuri sana. Yohana 15 mstari wa 16 mpaka 17. Si nyinyi mlionichagua, bali mimi ndiye niliyewachagua. Tunajua kwa nini Yesu alituchagua. Alituchagua na akatuposa na akatununua kupitia damu yake, akatuchagua. Kwa hiyo Kristo ndiye aliyetuchagua, kama vile ambavyo unapoenda kuoa mwanaume ambaye kama Yesu alipokuja ndiye anaenda kuchagua mwanamke. Mwanamke achagui mwanaume. Utanielewa tu msikilizaji. Yesu akatuchagua. Kwa hiyo hakutuchagua tu, alituchagua baada ya kutuposa na kututolea mahali kwa damu yake mwenyewe. Akatuingiza katika kundi lake la kanisa, katika kundi lake la kusimama, katika kusimama naye, katika kusimama katika maagizo yake. Akatupa maagizo baada ya kuwa ametuposa na kutununua kwa damu yake. Sasa tutaenda kujua kwamba mwanaume na mwanamke ni nani. Tumekwisha kumuona mwanaume Yesu aliyetuposa sisi. Kwa hiyo tunaenda kuangalia mwanamume na mwanamke. Maana yake tafasiri utakuja kujua kwamba kanisa ambalo Yesu alilinunua, kanisa ni mwanamke. Kwa hiyo na sisi wote tunayekusanyika kitafasiri kwamba tumeposwa na Kristo, tumenunuliwa na Kristo, tumekuwa bikira safi. Ndio maana tunatakiwa kusimama katika matendo yaliyo mema mbele za Bwana, kwa sababu aliyetununua, aliyetuposa ni mwanaume mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Tutasoma pale Mwanzo 1, tunaanza kujua mwanaume. Mwanzo 1:26 pale. Mwanzo 1 mstari wa 21 tutaenda mpaka 28. Twende, tutajua mwanaume anatakiwa asimameje na mwanamke asimame kwa nafasi gani. Unaweza kukuta ndoa nyingi zimeharibika, lakini ni kwa sababu watu wameacha misingi yao. Lakini Mungu amenipa neema hii, ukiwa pamoja na mimi utakuwa umepata mambo makubwa sana. Mwanzo 1:26 tutaenda mpaka 28. Biblia inasema Mungu, narudia mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu. Narudia tena, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa na kitambacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu. Sikilize hapo. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu. Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, sio watu, mtu. Narudia tena msikilizaji. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu aliyemuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na mkaitishe, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu alimuumba mtu. Huyo mtu ni nani? Ni mwanaume.
Na Yesu ni nani? Ni mwanaume aliyeliposa. Baadaye Mungu akamuumba na mwanamke. Alimuumbaje huyo mwanamke? Ndio tunaenda kujua. Hapo tutajua baadaye inakuwaje. Baada ya Mungu kumuumba mtu ambaye ni mwanaume, alafu je, huyu mwanamke na yeye aliumbwa kwa namna gani? Utanisomea pale Mwanzo 2 mstari wa 20. Mwanzo 2 mstari wa 20 mpaka 23. Utasoma pale, tuende sawa pamoja. Tuelewane vizuri wanandoa. Mwanzo 2 mstari wa 20 mpaka 23. Nasoma. Adam akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana. Sikilize, hakuonekana, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu, narudia tena mstari 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa yangu na ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanaume, na baada ya kufanya kuona mtu akaumba wanyama wote na vitu vyote vinavyoonekana. Mwisho akaona vitu vyote vilivyopo hakuna vinavyofanana na Adamu. Ndipo akamletea usingizi mzito Adamu. Wakati Adamu amelala, Bwana akatoa ubavu wa Adamu akaufanya kuwa mwanamke, kuwa huyu sasa ni yeye wa kufanana naye, huyu sasa atakuwa ni msaidizi wake. Ukisoma kwenda chini akasema sasa hawa watakuwa mwili mmoja. Utanielewa vizuri msikilizaji. Kwa hiyo mwanamume ndiye ambaye Mungu alipomuumba kulikuwa hamna mtu mwingine zaidi ya viumbe vinavyoonekana. Lakini Mungu akasema lazima huyo mtu atengenezewe msaidizi wake. Msaidizi wake sasa anapatikana kwa namna gani? Ndipo ambapo msaidizi wake Bwana, wakati Adamu amelala, akatoa ubavu wake akamfanya mwanamke. Mwanamke alipofanywa mwanamke, baada ya kufanywa mwanamke na baada ya kuwa na mwanaume, Mungu akawapa mtaratibu. Unaweza ukakuta mwanaume ameacha utaratibu wake na mwanamke ameacha utaratibu wake. Hapo ndio kuna shida ambazo sasa vitu vinagongana. Ndipo ambapo nataka unielewe vizuri. Tutasoma pale Waefeso 5 mstari wa 22 mpaka 25. Pale Waefeso tutaangalia pale Waefeso. Tutasoma pale Waefeso tuangalie mstari wa 22 mpaka 25.
Naenda kuangalia sasa utaratibu ambao Mungu aliwapa baada ya kuwa tayari kuna mwanaume, baada ya kuwa tayari kuna msaidizi. Tutaanza mstari wa 22. Enyi wake, sikilizeni. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini mstari wa 24, lakini kama vile kanisa lilivyomtii Kristo, hivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Mstari wa 25, enyi wanaume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyowapenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Enyi wanawake, watiini waume zenu katika kama Kristo. Narudia tena unielewe vizuri msikilizaji. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, na kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Kwa hiyo ninaongea Kristo ni kichwa cha kanisa, maana yake kwamba kichwa, mwanaume ni kichwa kwa mwanamke, na Kristo ni kichwa juu ya kanisa. Kwa hiyo kanisa, mume wake ni Kristo. Wote wanayemtumikia Kristo, kichwa cha kanisa ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Utanielewa vizuri msikilizaji. Na akasema, nyinyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyojitoa kwa ajili yenu. Wakati Kristo alipotupenda sisi, hakuangalia mazingira yetu, hakuangalia shida zetu, hakuangalia ubaya wetu. Alitupenda kwa namna hiyo alivyotupenda sisi. Kwa hiyo chanzo cha mume ni kumpenda mke wake na kumsamehe mke wake, kwa sababu Kristo yeye alikuta na sisi tuna mambo mabaya. Hata leo unaweza kukuta bado tunafanya mabaya pamoja. Kristo ndiye aliyetuposa, Kristo ndiye aliyetuchukua, Kristo ndiye aliyetukomboa, lakini bado kuna makosa tunayafanya na Kristo anatusamehe. Kwa hiyo anasema, na nyinyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo alipolipenda kanisa. Hello? Unaweza mwanamke amepewa nafasi ya kutii, na kutii akuangalie mazingira ya namna gani. Wengine wanataka watii pale ambapo wamepewa kitu ndipo wanapokutii, lakini kama hujampa kitu au kama huna fedha hawezi akakutii, kwa sababu anataka kutii kwa masharti. Au mwanaume anataka mpende mwanamke vile atakapoona yeye anataka, lakini sio vile ambavyo Kristo anavyotaka. Kwa hiyo kupenda hakuangalii mazingira ya mtu, na kutii hakuangalii mazingira ya mtu. Ndio maana anasema Kristo, mwapende wake zenu kama Kristo alipolipenda kanisa. Kwa hiyo wewe ambaye una mke ambaye Mungu amekupa, kupenda ni wajibu wako na kusamehe ni wajibu wako.
Na mwanamke, kutii ni wajibu wako na kusamehe ni wajibu wako. Vitu hivi haviangalii mazingira, ni wajibu wa mtu aliokoka, kwa sababu ndoa chimbuko lake limetokana kwa Kristo. Kwa hiyo sisi wote tumeposwa chanzo, tumeongozwa misingi ya kuishi katika ndoa. Kristo alituonyesha, Kristo alitupangilia kwamba yeye ndiye alianza kutupenda, yeye ndiye alianza kutuposa, yeye ndiye alianza kutununua kwa damu yake. Kwa hiyo wewe mwanaume ndio ulioanza kumpenda mwanamke, ndio ulioanza kupeleka mahali kwake. Kwa hiyo lazima usamehe huyo mtu kama amekukosea, kwa sababu Kristo na sisi tunapomkosea, tunaporudi mbele zake anatusamehe. Kwa hiyo sisi tunajifunza maisha ya Kristo. Ukisoma hata pale Waibrania 13 mstari wa 4 anasema ndoa inaheshimiwa na watu wote. Watu wote kuheshimiwa ni nafasi, kuheshimiwa ni majukumu. Bwana Yesu apewe sifa, msikilizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuheshimu ndoa inaanza kuheshimiwa na wenyewe kwanza. Mtu wa nje hawezi akaiheshimu ndoa wakati wewe mwenyewe mwenye ndoa uiheshimu ndoa yako. Unawezekana usiheshimu kwa sababu hujajua utaratibu wako, hujajua usimame kwenye nafasi gani. Kwa hiyo chanzo cha ndoa kuheshimiwa ni nyinyi wanandoa, na kila mmoja kusimama kwenye nafasi yake. Ukisoma hata Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 3. Anasema lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Nisikilize vizuri msikilizaji. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa hiyo nilitangulia kusema mwanzo kwamba Mungu alitoka juu, alipokuja akaitwa Kristo. Kwa hiyo Kristo anatii Baba aliye juu, na mwanaume anatii Kristo ambaye ni Kristo Yesu, ambaye ndio kichwa na yeye ni kichwa. Mke kwa sababu alitoka kwenye ubavu wa mwanaume anatii mwanaume. Ndivyo mnyororo. Kwa hiyo kanisa limenunuliwa na Kristo. Kanisa lazima limtii Kristo. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, mwanamke ni kanisa, ndio lililoposwa na Kristo. Kwa hiyo yule aliyekuposa ndiye ambaye umepewa nafasi kwa namna hiyo. Kwa hiyo mwanaume lazima ajue yeye ni kichwa juu ya familia. Mwanaume lazima ajue yeye ni kichwa juu ya familia, na mwanamke lazima ajue yeye ni kichwa juu ya mwanaume. Wasikilizaji, kwa hiyo baraka za Kristo ziko kwa Mungu na baraka za mwanaume ziko kwa Kristo, na baraka za mwanamke ziko kwa mwanaume. Kanisa Lisipomtii Kristo, maana yake haliwezi kupata baraka. Na Kristo asingemtii Mungu mpaka kushuka, maana yake tusingepata baraka. Na mwanamke asipomtii mwanaume, maana yake hawezi kupata baraka, kwa sababu tunajua kwamba anayetunza familia ni kichwa ambaye ni baba. Kwa hiyo baraka zina connection, baraka zina utaratibu. Unaweza ukakuta wanaume wengi wamekimbia familia kwa sababu kuna mapungufu yametokea kwenye ndoa, kwa kila mmoja hajasimama kwenye nafasi yake. Lakini Kristo kama vile aliposimama kwenye nafasi yake, akalinunua kanisa, akalipoza kanisa. Ndio maana tunaona baraka za Mungu zinatokea juu ya watu wanayemjua Mungu. Ndio maana anatulinda, ndio maana anatusaidia, ndio maana anatupigania na maadui, kwa sababu yeye alitupenda. Kwa hiyo na kanisa linatakiwa kumtii Kristo, na mwanamume anatakiwa kuitii Kristo, na mwanamke anatakiwa kutii kwenye upande wa ndoa. Lakini kwa upande connection wa kumtumikia Mungu, kila mmoja Yesu hakuangalia mwanamke wala kuangalia mwanaume. Kwa hiyo wote waliposwa na Kristo. Lakini kwenye maisha tunaishi katika ndoa, lazima kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Halo? Tukisoma hata pale, tukisoma pale Wakorinto wa kwanza pia 14, utaanza mstari wa 33, mstari wa 33 mpaka 35. Inawezekana ili maandiko kuna watu wengi wamesoma na wakapotosha baadhi ya watu wengine, wakashindwa kujua wakati andiko linaandikwa lilikuwa lina maana gani. Kwa hiyo leo tunafundishana habari ya kutambua kila mtu nafasi aliyo nayo. Ukisoma hapo Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 33 mpaka 35, anasema Wakorinto, anasema Wakorinto wa kwanza 14 33 mpaka 35, anasema kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko. Sikilizeni msikilizaji wangu. Kwa maana narudia, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, mbali wa amani. Vile vile kama vile katika makanisa yote ya watakatifu. Wanawake na wanyamaze katika kanisa. Hey. Nielewa vizuri hapo. Unaweza kukuta watu wengine wanafundisha wanawake wasinyamaze, wengine wanawatenga, wengine wanawaambia wanyamaze kanisani. Sasa ingekuwa hivyo, zile karama ambazo Mungu alizogawa siku ile ya Pentekoste akaachilia juu ya wanawake na wanaume, manake zilikuwa zina maana gani? Sasa mtu anaweza akasoma andiko alafu asilielewe hilo andiko lilikuwa la namna gani. Sikilize msikilizaji wangu. Naamini leo Mungu atakusaidia juu ya ndoa yako. Narudia tena mstari wa 33. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, mbali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa ya yote ya watakatifu. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, mbali watii kama vile anenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Mungu sio Mungu wa machafuko, bali Mungu ni Mungu wa amani. Kwa nini familia, kwa nini ndoa zimekuwa na machafuko? Kila mtu amekosa nafasi kusimama kwenye nafasi yake. Kwa hiyo anaposema Mwanamke anyamaze katika kanisa, mbali kila neno akajifunze kwa mume wake. Kwa hiyo kanisa, nimetangulia kusema kanisa limeposwa na Kristo. Halafu anaposema akamuulize mume wake nyumbani mwake, maana yake ni kwamba sisi tunatakiwa, ambao sisi tulioposwa, kanisa lote, mwanaume na mwanamke, bali sisi tunatakiwa tunyamaze katika mambo mabaya, mbali tumsikilize Kristo aliyetuposa. Kwa hiyo na mwanamke katika ndoa yake, habari ya kutii, unakuta mwanamume anapozungumza na mwanamke anazungumza, maana yake unakuta unaleta machafuko. Ukishaleta machafuko, unaondoka kwenye ile misingi ya ndoa. Ukishaondoka kwenye misingi ya ndoa, tayari ndoa haipo, inabaki ni kuvumiliana. Kuna ndoa zingine watu wanasema mimi ninaishi kwa sababu ya watoto, kwa sababu nikiondoka watoto wangu watapata shida. Lakini ndoa haipo, maanake ndani kuna machafuko. Lakini anaposema mwanamke anyamaze katika kanisa na kihitaji neno akamuulize mume wake nyumbani mwake, maanake sisi tunajua kwamba kichwa ni Kristo kiliobeba kanisa. Ukishaokoka, kila jambo lote unatakiwa umsikilize Kristo. Usipomsikiliza Kristo, kanisa linakuwa na machafuko, kanisa linakosa baraka, kwa sababu Kristo umesimama kinyume naye, unanena mengineyo yasiyofaa. Kwa hiyo kila neno unalotaka, ulioposwa, ulioolewa, ukamuulize mume wako. Kwa hiyo na nyumbani, ili utafute amani, mmoja lazima awe chini, mwingine awe juu. Kuna wakati wa kunyamaza, wakati unaona mwenzako hapa ndio wakati wa kuingia, sio wakati huyu yuko juu na huyu yuko juu ukazungumza, itakuwa umeondoa lile kusudi la kutii. Kwa hiyo Kristo anapoongea katika maagizo yake kwamba mumtumikie, kwamba mumwabudu kwa namna yoyote, hutaki kunena mengineyo. Ukinena mengineyo unakuta Kristo anakuacha, unabaki peke yako. Sasa watu wanapoachwa na Kristo anaachaga watu. Naweza kawa alikuposa vizuri kwa damu yake akakununua kwa thamani, alafu mwisho wa siku akakupa neema, akakupa baraka, akakupa vitu mbalimbali vya utendaji kazi, lakini mwisho wa siku ukashindwa kuyafanya, ukajifanya unajua, na yeye anakuacha. Kwa hiyo na katika ndoa mwanamke lazima asimame kwenye nafasi yake katika kutii, na mwanamume lazima asimame katika nafasi yake katika kumpenda mwanamke. Kwa hiyo lazima ujue, msikilizaji, kupenda lazima upende, na kupenda lazima ujue kwamba lazima yule ni mwanadamu, anaweza akajitokeza kitu chochote kikatokea, kwazo likatokea. Kwa hiyo vile vile ambavyo tulifanya makwazo kwa Kristo akatusamehe, na mwanaume umepewa nafasi ya kusamehe bila kuangalia mazingira yoyote, na mwanamke umepewa nafasi ya kutii bila kuangalia mazingira yoyote. Kwa mwanamke lazima utii katika Bwana. Ndio maana tunashauri kwamba watu ambao waoane wale ambao wamemjua Mungu, wasimame katika misingi ya Mungu, kwa sababu unaweza ukaolewa na mwanaume ambaye labda wakati huo ukasema nimempenda fulani. Mwanamke kikawaida hapendi, anapenda ni mwanaume. Ukiona mwanamke anapenda, hizo ni tamaa, lakini mwanamke kazi yake ni kutii. Kwa hiyo unaposimama ukaolewa na mwanaume ambaye hamjui Kristo, alafu unamjua Kristo, mwisho wa siku neno linaposema utii, maana yake inawezekana kama mwanaume ni mlevi, mwanaume ni mwizi, mwanaume ni mvuta bangi, alafu Biblia inasema umtii. Sasa utamtii katika pombe? Utamtii katika mambo yasiyofaa?
Maanake tayari utakuwa umekosea. Kwa hiyo kanisa limetuwekea utaratibu kwamba mwanamke aliokoka na mwanaume aliokoka wakisimama katika nafasi zao kwa pamoja, mambo yote na baraka za Mungu zinakuwa juu yao. Kwa hiyo mwenye nafasi ya kulinda na kutunza mke na familia ni mwanaume. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kulitunza kanisa lake ni Yesu, ndiye aliyetununua. Ndio maana baraka tunaomba kwake na yeye anatusaidia, kwa sababu yeye ndiye aliyetununua. Yeye ndiye aliyetutoa katika miungu ambayo tulikuwa tunaiabudu zamani. Kwa hiyo yeye ndiye anaachilia baraka. Kwa hiyo na jukumu la mwanaume ni kutunza familia, kuhakikisha familia iko sawa sawa, kwa sababu wewe ni kichwa kama Kristo alivyo kichwa. Mwanamke ni msaidizi. Unaweza ukakuta, labda unielewe pia hapo, mwanamke anafanya kazi alafu mwanaume ana kazi. Mwanamke akawa na kipato kikubwa kuliko mwanaume. Kwa hiyo pale lazima ujue, kikawaida, kibiblia, kichwa ndiye kinaye control mwili, lakini mwili ukicontrol kichwa huwezi kwenda. Sasa unaweza kukuta kuna upenyo umetokea juu ya familia zingine, mke ana uwezo kuliko mwanaume. Mwanamke wa namna hiyo hataki kutawalika, kwa sababu yeye ndiye amepata baraka. Kwa hiyo kinachotakiwa, lazima mwanamke ajue kusudi lake kwamba mimi nimebarikiwa, lakini baraka zangu zimetokana na huyu mwanaume, na lazima uendelee kumtii huyo mwanaume. Wakati huo pia ukimwombea. Na pia lazima mwanaume pia ajue kiwango anachokipata, kwa sababu anayo mamlaka kama vile Kristo anayo mamlaka kumwondoa mtu. Anaweza akakwambia hata hiyo kazi ulionayo acha. Wewe umepewa nafasi ya kutii, maana yake inabidi uache. Lakini ukienda katika utii, ukaingiza yale mambo katika familia, mkaenda kwa pamoja, ninaamini kwamba ndani ya ndoa yenu, ndani ya familia yenu, upendo utaendelea kutawala, amani itaendelea kutawala, hakutakuwepo na machafuko. Lakini leo unakuta mwanamke akipata cha kwake ni cha kwake. Mpaka sasa hivi imesababisha na wanaume wakipata cha kitu chochote wanaficha. Ndoa nyingi sasa hivi kila mtu ni cha kwake, hakuna cha wanandoa tena. Mume akiwa na fedha anaficha, mke akiwa na fedha anaficha. Sasa hiyo ndoa iko wapi hapo? Maanake hapo hakuna ndoa. Kwa hiyo msikilizaji, usikilize vizuri. Inawezekana hata kwenye ndoa yako kuna changamoto za namna hiyo. Kwa hiyo wanandoa, wakati Adam alitolewa kwenye ubavu wake mwanamke, akasema hii ni nyama yangu katika nyama yangu. Kwa hiyo wanandoa lazima kila mtu asimame kwenye nafasi yake, lakini mwenye jukumu mwanamume, pamoja inawezekana hauna chochote kwako, hauna vizuri, maisha hajakaa sawa, pia kwa sababu umempa nafasi mwanamke afanye kazi, basi anatakiwa na hekima kubwa. Usipoangalia pia hiyo ndoa itakuwa na matata, kwa sababu unaweza ukampa nafasi mwanamke akawa kichwa, wewe ukawa mwanamke. Ndoa nyingi leo wanawake ndio vichwa, wanaume ndiye kutii. Kwa hiyo mtu ukishabadilisha nafasi, ukibadilisha nafasi, ukishabadilisha nafasi, tayari unakaribisha matatizo. Mwanamke akibadilisha nafasi yake ya kutokutii, mwanamume akabadilisha nafasi yake ya kutokupenda, unakuta tayari kuna tatizo. Kwa kila mtu asimame kwenye nafasi yake ili baraka za Mungu ziweze kutenda juu yake, ili shetani asipite kwenye nafasi hiyo kwa ajili ya kuharibu hiyo ndoa.
Kwa hiyo ukisoma hata Wakorintho wa kwanza pale pia, Wakorintho ukisoma pale, okay, Wakolosai 1 mstari 18. Ukisoma Wakolosai hapo kuna kitu anazungumza. Wakolosai 1 mstari wa 18. Anasema naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa. Naye ni mwanzo na mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mwangalizi katika yote. Nitarudia tena. Naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa. Yeye ni mwanzo na ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Mzaliwa wa kwanza ni nani? Kichwa cha mwili ni nani? Aliyetangulia, maanake mwanaume alitangulia kuwa, na Kristo ndiye alitangulia kuwa. Kwa hiyo kila mtu akisimama kwenye nafasi yake, ndoa itaimarika. Baraka za Mungu zitakuwa juu ya ndoa. Kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Kwa hiyo Kristo ametupa mwongozo wa kuishi maisha ya ndoa. Ndio maana ukisoma hata pale Yohana 14 mstari 13 mpaka 14 kwamba sisi hatuombi kwa jina la Mungu libariki. Hey. Hatuombi kwa jina la Mungu, kwa jina la Mungu libariki, mpaka useme Baba katika jina la Yesu. Hey, ngoja tusome hapa kidogo. Pia tusome hapa kidogo, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu hapo kidogo. Yohana 14 mstari wa 13 tuandika mpaka 14. Nasemaje hapo? Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Naweza kuendelea mpaka mstari wa 20 wa mstari wa 15. Mkimuomba mimi kwa jina langu. Kwa hiyo mtu aliokoka, kwa nini tunaomba kwa jina la Yesu, sio kwa jina la Mungu? Yesu ndiye anaomba kwa jina la Baba. Yesu ndiye anaomba kwa jina la Baba. Sisi tunaomba kwa jina la Yesu. Na mwanamume ana mwana. Kwa hiyo ameunganisha habari ya kanisa kwa namna hiyo, kwamba Yesu connection yake iko kwa Baba juu, kanisa connection yake liko kwa Yesu. Kwa hiyo katika mwili pia, katika ndoa zetu, kwa kichwa ni baba ambaye mke inatakiwa aende kuomba. Kama mke ana uhitaji, ana shida, familia ina uhitaji, inatakiwa iende kwa baba, iende kwa kichwa, kichwa ambacho ni Kristo. Kwa hiyo tukisimama kwenye nafasi zetu, ndoa zetu zitakaa sawa sawa. Kwa hiyo kama ni mwanaume, simama kwenye nafasi yako, ukijua kwamba wewe unalo jukumu la kuwa ni kichwa cha Kristo kwa ajili ya kutunza familia, kwa ajili ya kupenda familia, kwa ajili ya kupenda mke wako, bila kuangalia makosa, kwa sababu hata wewe makosa unayo, lakini na yeye anakutii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukisikiliza hapo, msikilizaji wangu, utakuwa umekaa vizuri. Kwa hiyo ndoa inatakiwa iheshimiwe.
Kwanza na nyinyi wenyewe. Ndoa lazima iheshimiwe na nyinyi wenyewe, ndio watu wa nje wataanza kuiheshimu hiyo ndoa. Sasa kama wewe nje unatukana mume wako, nje unamtukana mke wako, unamwongelea mambo mabaya hata juu ya familia, unamwongelea mambo mabaya juu ya watoto, juu ya jamii, alafu unasema watu wataheshimu hiyo ndoa yako? Kristo alituangalia, hakututangaza juu ya shetani. Alipotuokoa akufunua uchafu wetu tuliokuwa nao. Inawezekana zamani tulikuwa wauaji, wachawi, watu wa kila namna, lakini Yesu alipotuokoa kwa damu yake hakututangaza, bali alitusafisha kwa damu yake, akatuweka ndani yake. Kwa hiyo na wewe lazima ujue kwamba habari ya kuficha habari za aibu, usitoe aibu ya familia yako, usitoe aibu ya mume wako, usitoe aibu ya mke wako. Ukitoa hivyo unakuwa unaharibu hiyo ndoa, unaiondoa ile neno unaosema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo hata familia zianze kwanza kujiheshimu wenyewe kwanza. Ndio maana ibada inaanza nyumbani kwanza, kwa sababu ndoa ni familia, ndoa ni kanisa, ndoa ni ibada. Sasa ibada ya nyumbani ikiharibika, maana yake Kristo aliyetuposa atatuacha. Unakuta wanandoa wanaomba sana, lakini ndani kuna machafuko. Kwa hiyo aliyetuposa ambaye ni Kristo anatununua kwa damu yake, yeye ndiye anaachilia baraka juu ya mwanaume. Unakuta baraka zinaondoka ndani ya familia. Lakini chimbuko ni nini? Ni watu kuacha ile misingi ya ndoa. Ile misingi ya ndoa. Kwa hiyo Biblia inatueleza mfano, kama unakuta labda binti hajaolewa, kijana hajaoa, neno nisikilize. Tumesoma hapo Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28 kwamba Yesu alitununua, Yesu alituposa. Alipotuposa maana yake nini? Kupitia damu ya Yesu aliyetununua sisi akatuposa, akalinunua kanisa, akisha kuwa amekuokoa ndani yako tayari zile tamaa zinaondoka. Unaweza ukisha kabla hujampokea Yesu Kristo, hajakununua, hajakuposa, maana ulikuwa mtu wa mataifa. Inawezekana ulikuwa na tamaa za usherati, za uzinzi, za ulevi, za wizi na tamaa za aina mbalimbali za usengenyaji mbaya ambazo hazifai hata kutamka. Lakini Yesu alipotuposa, alipotununua kwa damu yake, akalinunua kanisa. Kanisa ni wewe na mimi. Zile tamaa huwa zinaondoka. Ndio maana kanisa lina kawaida kutenga watu ambao wanatenda mambo mabaya, hata kama hujaolewa hujaoa, kanisa linakutenga kwa sababu najua kwamba ile damu ya Yesu haijafanya kazi kwako. Kwa hiyo jirekebishe, muite Yesu kwa upya. Unakuta mtu ameokoka kwa sababu anasema nasikia mwili unawasha. Mwili unawaka kwa namna gani? Umeruhusu mwenyewe na shetani juu yako. Lakini kupitia ile damu ya Yesu na ile kutuposa kwetu kunasababisha vitu vya kale vinaondoka ndani yako. Ile kiu uliyokuwa nayo zamani huwa inaondoka. Unaweza kukuta binti ambao ameokoka, kama ukisimama vizuri na Yesu, unakuta tayari zile tamaa zote zinakata. Tamaa za ukahaba zinakata, tamaa za mpaka Mungu atakapokuletea wa kwako. Hata akikuletea wa kwako, unakuta kwenye ndoa yako hakuna tamaa za kutamani mwanaume mwingine, au hakuna kijana tamaa ya kutamani mwanamke mwingine, kwa sababu tayari Yesu amekwisha kukufinyanga, Yesu amekwisha kukutengeneza. Kwa hiyo unakuta watu, unaweza ukaokoka usimpokee Yesu kwa undani wako. Ndio maana unakuta zile tamaa bado zinaamka. Unakuta mtu ameokoka, lakini ndani yake usherati, ndani yake ukahaba, ndani yake uzinzi, ndani yake ulevi, ndani yake aeleweki, lakini kwa sababu hajamruhusu Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yake. Kwa ndoa zetu tunatakiwa tumruhusu Yesu aingie ndani yetu, Yesu aingie ndani ya nyumba zetu, Yesu akishaingia ndani ya nyumba zetu, Yesu akishaingia ndani ya mioyo yetu, Yesu anatusafisha, Yesu anaondoa uchafu. Kama ulikuwa na uchafu wa kusengenya, wa kutukana, ukishampokea Yesu Kristo ambaye aliyetuposa, ambaye aliyetununua, unakuta anakusafisha, vitu vyote vinaondoka. Kwa hiyo unakuwa umesimama sawa sawa na Kristo aliyetuposa juu ya maisha yetu. Ndio maana ukisoma hata pale Warumi 9 mstari wa 25 mpaka 26 anasema yeye ni mpenzi. Watu wengine wanataka shangaa mpenzi, hata Kristo ni mpenzi. Warumi 9 mstari wa 25. Ngoja nisome hapo kidogo msikilizaji. Warumi 9 mstari wa 25 anasema ni kama vile alivyosema katika Hosea, nitawaita watu wangu wale waliokuwa watu wangu, nami mpenzi wangu yeye aliyekuwa mpenzi wangu. Tena itakuwa mahali pale alipoambiwa ninyi ni watu wangu, hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Yesu wakati ametupoza, sisi ni wapenzi wake. Sisi ni wapenzi. Anasema hata wale ambao waliokuwa wa kwangu ni wapenzi wangu, na wale watakayekuja kwangu, watakayekuwa watu wangu, bado wao wataendelea kuwa ni wapenzi wa Mungu, kwa sababu mtu yoyote hata wale wa mataifa ambaye bado hajaokoka akirudi akampokea Yesu, na yeye anakuwa ni mpenzi wa Kristo. Kwa hiyo ndoa zetu lazima zisimamiwe, ndoa zetu lazima zikae kwenye misingi. Kwa hiyo kama kuna binti, hakikisha unaruhusu Yesu aliyekununua kwa damu yake, ili ile kiu ya ndani ikatike. Kama ni kijana, ruhusu ile damu ya Yesu iliyekununua ikakuposa, hiyo nikisha ingia ndani yako, unakuwa kiu inaondoka, unakuwa bikira safi. Biblia inasema sisi Yesu ametununua kanisa kuwa bikira safi. Bikira maana yake ni nini? Ndio maana zamani ulikuwa ukigundulika kijana au binti umeolewa, alafu ndani kuonekana umeshiriki mambo hayo yasiyofaa, walikuwa na kupiga mawe mpaka wanakufa, kwa sababu ilikuwa ni aibu. Ilikuwa ni aibu kuonekana kwamba kijana au binti tayari umeharibu usichana wako, kwa sababu ukiharibu usichana wako, maana yake ni kwamba yule aliyekuposa umeharibu lile kusudi la Mungu, umeharibu lile kusudi la Mungu. Kwa kinachotakiwa ni kujitunza, kutoharibu lile kusudi la Mungu. Tunahitaji ndoa zetu tujitunze, tunahitaji ndoa zetu tusimame kwenye ile misingi ya Mungu. Kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Mke, simama kwenye nafasi yako. Mume, simama kwenye nafasi yako. Na watoto pia wafate nyayo zenu. Unakuta sasa mtoto hajulikani, baba hajulikani, mama hajulikani, familia hazijulikani, ndugu hazijulikani. Ndoa za sasa zimekuwa ni bururu bururu. Kwa sababu gani zimekuwa? Watu wameacha lile kusudi la Mungu. Watu wameacha kusudi la Mungu. Kanisa limeacha kusudi la Mungu. Kanisa limesahau kwamba lilinunuliwa kwa damu ya Yesu. Ndoa wamesahau, na ndoa wamesahau kama wamenunuliwa kwa damu ya Yesu, kwamba tuliposwa. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa uwe safi, mwanamke anatakiwa uwe safi, kwa sababu Kristo hakuangalia mwanamke wala mwanaume. Lakini kwa maisha ya ndoa za kibinadamu, Yesu alituwekea mfumo kwamba mke amtii mume, mume ampende mke, kama vile alivyo tuliposoma katika alivyotuelekeza habari alivyolipenda kanisa, na kanisa limesema kwamba kanisa ni mwanamke. Sisi Kristo atakuja kutuchukua, ambaye tunatakiwa kuwa bikira safi. So Yesu tena anakuja anakuta mambo hayaeleweki, anakuta tayari shetani amekwisha kuharibu, itakuwa amefanya makosa. Kwa hiyo sisi katika hayo ambayo tumejifunza, Somo ni refu, lakini kulingana na wakati na muda, ukishika hayo atakuwa amekusaidia juu ya ndoa yako. Ukishika hayo atakuwa amekusaidia juu ya huduma yako uliyopewa na Mungu kwa ajili ya kujitunza, na Mungu ataweka baraka juu ya maisha yako. Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ngoja niombe kwa ajili ya kukutakia baraka msikilizaji wangu pamoja na sisi wote ambao tuliojifunza somo hili. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa ujumbe huu ulionipa kwa ajili ya wanandoa. Ni wewe chanzo cha ndoa, ni wewe Bwana. Umetufundisha, tumekuona. Nami wasikilizaji na watazamaji, Bwana, mahali hapa Bwana, na wakabidhi mikononi mwako. E Bwana, waongoze, wape masikio ya kulisikia hili neno zaidi na kulitendea kazi. Kila aliyesikia Bwana, muongoze, msaidie asimame katika nafasi yake uliyoachilia juu ya maisha yake. Naamini Bwana, neema yako ikaendelee kutenda ndani yao na baraka zako zikaendelee kuwa juu yao. Ninaamini Baba yetu wa mbinguni utatenda wewe juu ya maisha ya watumishi wako katika jina la Yesu. Amen. Amen.